Asante maana wewe ni mponyaji.
In Jesus' name.
Kwa jina lake Yesu.
Amen. Give Jesus a mighty hand.
Patie Bwana makofi mazito.
I want to take this opportunity to welcome all of you
Nataka nichukue fursa hii kuwakaribisheni nyote uweponi mwetu ama katikati yetu.
in our midst. You can extend a hand of greetings to one or two
Nyosha mkono wa salamu kwa moja ama watu wawili,
and tell them that feel at home.
waambie hisi nyumbani.
Worship team, you can remain standing.
Sifa na ibada msalie pale.
We want to have the Lord's table very quickly.
Tunataka kushiriki meza ya Bwana kwa wepesi.
Amen.
Amina.
And you please remember Pastor Gabriel wherever you are.
Mkumbuke Mchungaji Gabriel popote ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana atukuzwe.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to read from the book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 11,
Tunasoma kutoka Wakorinto, waraka wa Wakorinto wa kwanza sura ya 11
from verse 23 to 26.
kutokea mstari wa 23 hadi 26.
Hallelujah. 1 Corinthians, you can open with us the book of 1 Corinthians chapter 11,
Wakorinto wa kwanza sura ya 11
from verse 23
mstari wa 23 hadi 26.
to 26. Are you there?
Umo pale.
The Bible says, "For I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus on the night when he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, 'This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me.' In the same way also he took the cup after supper, saying, 'This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes."
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Holy Communion is a sacred practice
Meza ya Bwana ni tendo la utakatifu
instituted by Jesus Christ himself.
ambayo ilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe.
It is an opportunity for us to reflect upon his sacrifices
Ni muda wetu sisi kutazama ile utoleo yake.
as we partake the cup and bread
Tunaposhiriki kwa kikombe na mkate
and to renew our covenant with him
na kuiweka mpya agano yetu na yake
and unite us as one body.
na kutuweka katika kifungo kimoja kama mwili mmoja.
So the Bible says, "For I received from the Lord what I also passed on to you."
Maana Biblia inasema, kwa maana nalipokea kwa Bwana niliyowapa,
The Lord Jesus, on the night he was betrayed,
ya kuwa Bwana Yesu ile siku
that night he was betrayed by one of his disciples.
hiyo siku alisalitiwa na mmoja wa wafuasi wake.
That night he was about to be betrayed.
Usiku ambao alikuwa karibu kusalitiwa,
He was sitting with his disciples together.
alikuwa ameketi na wafuasi wake pamoja.
And he was telling them that as you do this,
Alikuwa anawaeleza, mnapofanya haya
do this as a remembrance.
mfanye kama ukumbusho.
Anytime we are doing Holy Communion,
Wakati wote tunashiriki meza la Bwana,
we are remembering the sacrifices that God paid on the cross for you.
tunakumbuka toleo aliyolipa Bwana msalabani.
We remember his sacrifice on the cross.
Tunakumbuka toleo pale msalabani.
We remember his broken body.
Tunakumbuka mwili iliyovunjika.
We remember the wounds he received because of you.
Tunakumbuka majeraha aliyopata kwa ajili yetu.
We remember the freedom we have today.
Tunaikumbuka huru ambao tunao leo.
We remember the hope that we have today.
Tunaiona ile tumaini tunayo leo.
We remember the healing that we receive By his wounds, and by the blood that shedded.
Tunakumbuka uponyaji tuliopokea kwa majeruhi yake na damu iliyovuja.
And he reminded the disciples, do this often as the remembrance of me.
Na akawakumbusha wale wafuasi wake, muyafanye haya kama desturi, kama ukumbusho wangu.
As we want to do it this morning, we remember his death, the price he paid to redeem you, the price he paid to redeem me.
Tunapotaka kuifanya asubuhi ya leo, tunakumbuka kifo chake, gharama aliyolipa kukurejesha, gharama aliyolipa kunirejesha.
Some of us did not have names, but because of Christ today,
Watu baadhi yetu hatukuwa na majina kwa ajili ya Kristo leo hii
that name you had is no longer there.
jina ambalo lilikuwa nayo basi halimo tena.
The Bible says whoever is in Christ is a new creation.
Biblia inasema aliye ndani ya Kristo basi ni kiumbe kipya.
Some of us were being called drunkards.
Baadhi tuliitwa ni waraibu wa pombe, tukaitwa ni wasinzi,
Some of us were being called fornicators. But because of the redeeming blood of the Lord, today you don't have that name anymore.
kwa sababu ya damu ya urejesho yake Bwana. Leo hauna jina lile tena,
You don't have that name anymore.
hauna jina lile tena, maana wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu.
Because you are a new creation in Him. And the Bible reminds us that as you partake the blood,
Biblia inatukumbusha unaposhiriki kikombe, kumbuka
remember the sacrifices He paid for you.
yale matoleo alitoa kwa ajili yako.
What do you remember as you partake of the blood?
Unakumbuka nini unaposhiriki kikombe?
I remember how He has redeemed our home.
Nakumbuka alivyorejesha boma letu.
We didn't have a name in our village.
Hatukuwa na jina pale kwenye kijiji,
But today, because of this redeeming blood,
lakini leo kwa ajili ya damu ya urejesho
we can sit where people sit.
tunaweza keti katikati ya watu.
So whenever I take that, I remember the power of Christ upon us.
Popote anapotoa lile, nakumbuka nguvu za Kristo juu yetu.
You must remember what He has done in you.
Lazima ukumbuke alichotenda ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Many a times, God, I know God has saved us.
Mara mingi najua Bwana ametuokoa.
Many a time, God has saved you from death.
Mara mingi amekuokoa kutoka kwa kifo Bwana.
We need to remember.
Tunastahili kukumbuka.
We need to remember.
Tunastahili kukumbuka.
Holy Communion helps us
Meza ya Bwana inatusaidia
to renew our covenant with Him.
kuweka upya agano yetu na yake.
It helps us to renew the covenant you have with God.
Inatusaidia kuweka upya agano tulio nalo na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
There is the time that you need to repent.
Ulipotoweka njiani na wakati wa kutubu.
Turn away.
Geuka.
You need to repent at this time.
Lazima utubu kwa wakati huu.
Before you partake it, you just need to repent
Kabla ya kushiriki lazima utubu.
and ask God for forgiveness.
Mwambie Bwana nisamehe.
Lord, forgive us.
Bwana tusamehe.
Forgive us for the wrongs we have committed before you.
Tusamehe makosa tuliyotenda mbele zako.
As you partake of it, hallelujah, it helps us to proclaim hope.
Unapoishiriki, haleluya, inatusaidia kutangaza matumaini ya Yesu.
The hope that is of the proclamation this morning.
Basi ndio tangazo la asubuhi ya leo, tumaini la uhai tena.
Hope to live again. Bwana tukuzwe.
Bwana apewe sifa.
But before we partake of it,
Kabla ya